Nataka kuanza kujifunza jinsi ya kukata blouse yetu ama kipande cha juu cha blouse ambacho ni cha off shoulder, lakini pia kina mkono wa off shoulder. Tutakwenda kutumia pattern ambazo tumeshajifunza kipande kilichopita. Nitawekea link hapo chini kama utataka kujua jinsi ya kukata. Hii ni pattern ambayo ni ya blouse ndefu kabisa, kwa hiyo sisi tutakwenda kuitumia kukata tu vipande vya juu ambacho ni hafu. Hichi ndio kitambaa chetu ambacho ni kitenge, tulikata cone ambao vilikuwa ni vipande viwili, kwa kilichobaki ni hiki, kimebaki kidogo tu kwa sababu koni inakula vitambaa. Kwa hiyo tutaanza na kipande chetu cha katikati. Hapa nimekunja mara mbili, kwa hiyo nitakiweka namna hii hichi kipande, kisha nitakwenda kukata. Kumbuka mimi nitaishia kwenye huu mstari wa katikati ambapo inamaanisha hapa ndo 17 yetu ilipo, lakini pia unaweza ukahakiki kwa kupima. Tulitoa 4.5, nusu ya kushonea kwa ni sawa na 5. Kwa unaweza kuona kwenye huu mstari ni 7.5. Tunaweza tukashuka tena kwenye nusu inchi kidogo hapa kwa ajili ya nchi za kushonea. Kwa hiyo tunaweza tukaweka alama hii sehemu na hapa na nusu, kuna 7.5 hii sehemu. Kisha nitakwenda kukata. Unaweza kuona huku pembeni niko na cha kama nusu inchi ya kushonea. Na huku pembeni pia ukumbuke kuachia. Unaweza kuona hapa nimetoa viwili, nilipaswa nitoe kimoja tu, nimepitiwa. Kwa hiyo hapa nilivyotoa hivi, hiki kimoja kitatumika kama lining, sitokata lining. Nitakwenda kukata tena vipande vingine vya pembeni vya mbele. Basi nimekunja mara mbili, hivi ni vipande vya pembeni ili niweze kutoa viwili. Kwa huku pembeni nitaachia kama nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunga na kipande kingine. Na huku chini nitashuka kama nusu inchi. Mstari wetu unaishia hapa kwenye 17. Kwa hiyo mimi nitashuka hapa kidogo namna hiyo. Kwa hiyo hivi nimetoa vipande viwili, nitakwenda kukatia na laini vipande viwili. Nitakwenda kuanza kukata vipande vyetu vya nyuma. Nimekunja pia mara mbili kipande changu cha nyuma, huu mstari unaonekana. Kwa hiyo huku pia nimeachia sehemu ya zipu kama inchi 1.5. Nitakwenda kuiwekea alama hii sehemu, kisha nitakata. Achanisha na huku pembeni. Basi hii sehemu ya dasi kwa huku mgongoni nitaingia kama nusu inchi hapa. Kwa hiyo nitaweka alama sehemu ya zipu. Alafu kama niliingia nusu inchi, hata huku pia nitapunguza kama nusu inchi. Na huku juu nitaweka alama sehemu ya zipu. Kwa hiyo nitakwenda kukata pia vipande viwili vya laini vya nyuma. Halafu baada ya hapo nitakwenda kukata mkono wangu. Kumbuka huu ndio mkono, kwa hiyo utahakikisha. Basi nitakwenda kukunja namna hii kwa ajili ya mkono. Unaweza kuona nilivyokunja.
Kisha nitachukua kipande changu cha mkono kiko namna hii. Kwa hiyo nitakiweka kwa hapa. Alafu wakati wa kukata huko nitaachia kama nusu inchi kwa ajili ya kuja kukishonia, na huku chini nitaachia kama nusu inchi. Huku tuliachia nusu inchi, lakini nitaachia tena kidogo balance. Nimependa tu kuachia namna hii. Kwa hiyo hii ndio mikono yetu. Pia nitakwenda kukata laini kwa ajili ya hii mikono. Okay wapendwa, nimeunga namna hii, nimeona nisiwacheleweshe. Kwa kile cha kati nimeunga na vya pembeni, alafu na vile vimikono vyetu mnavikumbuka vilikuwa hivi. Nimeunga huu upande na nikaunga na kipande cha nyuma namna hiyo. Nimeunga namna hiyo. Kama una dati kipande cha nyuma utaweka dati yako, lakini mimi sikukata dati kipande cha nyuma. Kwa hiyo iko namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Lakini pia hata laini nimeshona hivyo hivyo kama ambavyo nimeshona kipande changu cha kitambaa. Unaweza kuona hapa ni kati panatuna vizuri. Unaweza kuweka sponge hapa ili paweze kutuna vizuri zaidi, ama ukagundisha na stiff, vyote sawa. Lakini pia na sehemu ya mkono nimeshona. Kwa mimi nitakwenda kugeuzia laini na nguo yangu, nitaiweka hivyo nguo yangu na nitaweka na lining kwa hapa juu. Hakikisha hivi vipande vinakuwa vinalingana. Unaona hapa kati nitakwenda kupashona sehemu ya mkono palingane, hii sehemu pia ilingane, mpaka huku mwisho palingane, na huko mwisho pia nitafanya palingane. Baada ya hapo nikishashona huko juu, ngoja nifanye hivi ili muweze kuona vizuri. Nikishashona hapo juu nitarudi sehemu ya mkono hapa hivi, panaonekana vizuri. Hapa pia nitakwenda kupashona, nitapashona sehemu ya mkono, nitapashona sehemu ya mkono, na upande mwingine nitafanya hivyo.
Okay, wapendwa, nimegeuzia sehemu ya line kama ambavyo nimekwisha kuambia. Inaweza kuona huko juu na sehemu ya mkono mpaka kwapa nimeshona namna hiyo kama mnavyoona. Kwa mimi nitakwenda kukatakata kidogo kidogo ili nguo yangu isipinde. Kwa hiyo baada ya kukatakata hizo sehemu za shingo na mikono, utakwenda kukazia sehemu ya shingo, na ukishamaliza utakwenda kufungua kama ambavyo niko nafungua mimi. Utapitishia sehemu ya mkono, utavuta kipande cha nyuma, kila upande utapitishia hiyo sehemu. Basi wapendwa, baada ya kutoa, mnaweza kuona kitambaa chetu kilivyo kwa nje, na tutakwenda kukazia sehemu ya shingo nimesema, lakini pia ukigeuza kwa ndani, kwa ndani pako panaonekana namna hii. Basi nikishakazia sehemu za shingo, mimi nitakwenda kukipanga kitambaa changu vizuri, hichi kipande changu cha juu. Kisha nikishakipanga vizuri, nitakwenda kushona huku pembeni. Ikumbuke niliachia nchi mbili za kushonea, kwa hiyo nitaachia nchi mbili wakati niko ninashona, nitakwenda kuachia nchi mbili pande zote.
Okay wapendwa, naweza kuona huku pembeni nimeshapaunga namna hii. Uzi umepita, nimeshonea nchi ambazo nilibakiza. Kwa hiyo ukifungua hapa inahitaji kula moto wa kutosha ili iweze kukaa vizuri. Ukifungua hii ndio blouse yetu, kwa ndani inaonekana namna hii kama mnavyoona, na huku ndo kwa nje. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda kuchukua kipande chako cha chini ambacho utakuwa umekiandaa wewe. Kwa mfano mimi kipande changu cha chini ni hiki hapa ambacho ni kipande cha koni. Nimeshafundisha jinsi ya kukata koni. Kwa hiyo kama utataka kwenda kujifunza hichi kipande cha koni, nitaweka link hapo chini, utakwenda kujifunza. Kwa hiyo nitakwenda kushona kuanzia huku mwanzo, nitashona mwanzo mpaka mwisho. Na baada ya hapo nikishafika mwisho nitaweka na zipu, nitawaonyesha. Okay wapendwa, kama mnavyoona mimi nimeunga kipande changu kwa chini kama mnavyoona hivi hivi. Kwa hiyo kimeshakamilika kabisa, na koni yangu mnaweza kuona blouse yangu ya koni ilivyo inavyoonekana. Kwa hiyo wewe utakwenda kuweka zipu Nadhani kuweka zipo hakuna shida yoyote. Kwa huku nyuma utaweka zipo na mkono wetu uko hivi. Kwa hiyo huu mkono ukiona labda huku uko na pembe sana, wewe unaubana kwa ndani tu, unaubana namna hii. Utashika humu kidogo, halafu utaubana. Ukiona kama vile yani huku una pembe sana, kwa unaubana namna hii. Na upande wa pili unaweza ukauona kwa huku kama vile uko unapaa sana, ukawa hujalizika nao hivyo. Kwa hiyo utabana namna hii kidogo ili iweze kuwa na shape ambayo uko unaitaka. Lakini pia kwenye hizi koni zetu, kwa sababu hatukuunga laini kwa laini kuepusha usumbufu, unaweza kuona kwamba zinatengeneza kama vile solo. Kwa hiyo wewe kama unataka koni yako ionekane vizuri,
utakuja kwa huku pembeni, huku mwishoni utakunja, utashona kama nchi moja, halafu utashona mpaka sehemu ambapo meshi ilipokuwa inaishia, na utaishia hapo usifike mwisho. Na kipande kingine utafanya hivyo nchi moja, utaishia meshi, vipande vyote utavifanya hivyo.